Matendo yetu, tusimupe shetani nafasi. Mara nyingi watu wanapatia shetani nafasi. Mtu atakuwa na hasira inapitisha siku mzima, hasemeshe mwenzake, sio siku tu, na vyenye vilipita mwezi, angalia nakumbusha na ulifanyaka hiki na hiki na hiki, ndio maana mimi nafanyaka hivi, manake angalia nakumbusha vitu vya miaka. Tusimupe shetani nafasi. Yaani tukipatia shetani nafasi, shetani yeye hataiachilia, anakamata mtu na mtu anaanguka katika dhambi. Shetani alikamata Adamu na Eva, na ndio walikuwa wanaonana na Mungu na walisikia neno la Mungu, lakini walimpatia nafasi. Walipompatia nafasi, basi ale wakaanguka chini, wakakula tunda na kifo ikaingia. Na ukiangalia katika kitabu cha Yakobo ile sura yake ya 4 na mstari wa 7, Biblia inasema hivi, tumutii Mungu. Namna gani sasa tutakimbia ama hatutapatia shetani nafasi? Jibu iko hapa katika Yakobo 4:7, Biblia inasema hivi, tumutii Mungu na tumupinge shetani naye atakimbia. Yaani kutii Mungu ni kushika neno lake. Usikie jinsi neno la Mungu linasema na ufanye vile. Neno la Mungu likisema usiwe na kiburi, ale tuache kiburi. Neno la Mungu likisema usipigane, acha kupigana. Usiwe na maneno mengi ya kuweza kuchochea hasira, yaani usiwe mchokozi, acha uchokozi. Biblia iko wazi, yenyewe inakataza na wewe unavikataa. Yenyewe inakubali, unavifanya. Ukifanya vile utakuwa umetii Mungu. Unapotii Mungu sasa, Ibilisi naye umupinge, shetani umupinge, naye atakimbia. Yeye atakimbia, anaenda kupori, anaenda mbali, anaenda mbali na weye. Wakati mtu unatii Mungu, unatii neno la Mungu na kumupinga shetani, shetani anakimbia. Sasa ujumbe ambao tulikuwa nayo kwa siku ama ambayo tuko nayo kwa siku ya leo ni ujumbe mfupi ambaye inasema hivi, tusimupe shetani nafasi katika maisha yetu. Yaani tushike neno la Mungu, tukubali neno la Mungu lituongoze na tumupinge shetani, shetani atakimbia katika njia zozote zile. Tutakapompinga shetani katika maisha yetu yote atakimbia ikiwa tunatii neno la Mungu. Na kama mtu hatii neno la Mungu, shetani hatamkimbia. Atafanya nini? Ataombe siku nyingi, afunge siku za kutosha, lakini hatii neno la Mungu, atakuwa tu katika maanguko. Mungu abariki hii neno fupi kwa sisi ambao tumelisikia. Amina. Tunaenda kuomba kwa wale ambao wanatufuata hapa na kwa mbali, ili Mungu awawezeshe kuweza kutii neno lake na kumpinga Ibilisi na kutokumpatia Ibilisi nafasi. Na nikisha kumaliza Baba Bushaki naye anaomba kwa aga mkutano. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakuwa hapa na wandugu zetu wanatufuata kwa mbali. Bwana, tunaomba kwa wale wote ambao wamesikia ujumbe huu, wasimupatie shetani nafasi, wasimupatie ibilisi nafasi.
Mm.
Mwanadamu ana uwezo wa kuweza kukataa, wa kuweza kuchagua mazuri na mabaya. Na sasa neno la leo linasema tusimupatie ibilisi nafasi.
Mm.
Utuwezeshe kutokupatia ibilisi nafasi, utuwezeshe kushika neno lako na kupinga na kukemea ibilisi, naye atakimbia.
Ndiyo Mungu, ndiyo Baba, utusikie Mungu na ututende.
Bwana, ninajua Mungu uko hapa na unasikia.
Roho Mtakatifu utuwezeshe Mungu,
Na kwa wale ambao tayari wamempatia ibilisi nafasi, tunawaombea mahali walipo, Mungu wawezeshe, uwasamehe.
komboa Mungu ndani yetu, komboa Mungu, komboa ile za adui kwa jina lako Yesu.
Wale ambao wana moyo wa toba uwasamehe, na wale ambao waangali na tosha moshi utambi au unatosha moshi, usikubali izimike. Ninajua Mungu uko mwaminifu. Wale ambao wangali nasikia neno lako, Mungu usikubali watekwe na ibilisi, uwafungue, uwaweke huru. Ninajua Mungu unasikia na utatenda hata kwenye mahitaji mbalimbali ambayo wanayo katika maisha ya kila siku, wamejaribiwa kwa njia mbalimbali. Mungu uende kuwakumbuka na watendee muujiza, uwawezeshe pata lile ambalo wanakuomba. Asante Mungu kwa sababu uko mwaminifu na unajibu maombi kwa wakati wako, katika jina la Yesu Kristo, amen.
Wewe mutima. Haleluya. Amen.
Mungu Baba, Mungu mwezete, nasema asante katika asubuhi ya leo. Nasema asante kwa uwezo wako wote. Nasema asante Baba, ubarikiwe zaidi, ubarikiwe Baba. Oh, kwa neno lako tumesikia.
Asante Mungu.
Oh Baba, ni kumbusho la kusema ili tuweze kuacha kibaya ili tutende mazuri.
Jina la Yesu.
Nasema asante Baba kwa neno lako. Nasema asante Baba kwa mkusanyiko huyu wa asubuhi. Nasema asante Baba kwa kuwa umetupatia nafasi ya kuwa tunakusanyika kama hivi. Ni sisi wa ndugu tunakuwa tunakumbuka mengi, tunakumbuka yaliyopita huko mbele za kale tukiwa pamoja. Nasema asante hivi Baba, na hivi tunaenda kutawanyika, kila mmoja anaenda huku na huku.
Asante Mungu.
Naombea kila mmoja Baba atembee na wewe Yesu, uwe pamoja na kila mmoja, sisi wote tuwe pamoja na wewe mahali tutapopitia pote, mawazo yote tuwe pamoja na wewe.
Amen.
Jina lako litukuzwe na lipate nafasi ya kuweza kunyanyuliwa Baba, ili kila mteule wote akuteule akupandishe juu. Nasema asante katika jina la Yesu nikiomba hivyo, amen.
Amena.
Amen.